Kweli. Time imefika. The kingdom of God iko karibu. Mpaka siku gani utasema we change, change, change? Hati mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu. Na Gachagua akiongea anaongea matope. Yes. Unasema Gachagua 2032. 2032 Gachagua akiingia, ile shamba uko nayo kadogo hiyo, bado atachukua. Juu kusema tu kweli, hao walilaniwa na shamba. Tunasema na bado tunarudia. Walilaniwa na shamba. Na tamaa, tamaa mingi. Sasa umekufa, unaacha pesa kwa account, unaachia nani? Unaachia ule atatembea na bibi yako na wewe uko kaburini huko. Bwana nasema hivi. Achievement ya Kenyatta ya pili ni tamaa, tena ni ubaguzi. Kenyatta ndiye mtu ya kwanza kubetray Mau Mau. Hebu usome kwa historia. Mpaka Mau Mau walikuwa wanataka hizi mashamba. Kenyatta alikataa kuweka Mau Mau. Mpaka wale wakadecide 1960, 1965 walirudi kwa msituni for 2 years. Wakapigana na Kenyatta. Juu Kenyatta alikuwa na tamaa, na hiyo tamaa ndio wako nayo mpaka saa hii. Jaribu kama unaoa Kikuyu kama una pesa. Kama hizo vitu zako kwa nyumba yako utapata.
Rudia hapo Ken.
Hautapata.
Rudia hapo.
Hautapata. Juu wako na tamaa. Mtu hajui kuvumilia.
Kikuyu alikuibia.
Nataka kumwambia hawa hivi.
Hey, wasichana wa Kikuyu.
Kama ni kuchange, lazima watu wa Central wa change ya kwanza.
Hey.
Sisi Wajaluo tumeshakubali kuchange. Hata tunaomba 2027 sometime tunaweza support mtu. Na utaenda. Hata Kalonzo akisema tuende kwa barabara, kini songa songa sababu gani kae kwa nyumba na nataka change. Hey. Kama atafaulu aingie, akumbuke Wajaluo. Tumeshateseka ya kutosha. Jaluo ndiye mtu anaweza oa kabila zote hapa Kenya. Upende usipende, ukasirika ukose kukasirika. Jaluo ndiye mtu mmoja anaweza kuwa na bibi 10 na wote wako na mimba. Jaluo moja tu peke hivi anaweza kuwa amezaa na bado ataenda samba. We unasema Jaluo alimangi. We umeshaona Jaluo? Umeshaona Jaluo wa nyumbani hajanona? Angalia hata Were. Amenona, huyu ni Jaluo. Eh? Hata ukiangalia wale wako na kitabu, most of them ni Jaluo. Hata tunajigamba. Tunajigamba na ile kitu Mungu ndiye atatupea. Kwani mimi Mungu, mimi asikuandikia mamanga barua ati nizaliwe Jaluo, na mimi ni Jaluo bado najigamba. Na sisi hatuna ukabila. Hata ukikuja nyumbani unataka msichana nitakupea, huyu ni sisi wangu. Kwani nitamuoa? Eh? Umeshaona mtu ana change msichana na pesa. Hati nimekuletea mahali unataka pesa, unalaniwa na pesa. Hiyo ni Central peke yake. At least Wakamba unapeleka mbuzi. Wajaluo na Waluo sisi tunaleta ng'ombe. At least hata unisabie pesa one by one mpaka pesa nataka kufanya ile nini? Eh? Nataka kumwambia hawa. Vile nilikuwa nasema Jaluo anaweza kuwa Mluya masemeji. Jaluo anaweza oa Mkamba hata rudi. Unajua tu Mkamba. Jaluo ndiye ako na nguvu. Jaluo anaweza oa Mturkana. Lakini kufika Kikuyu, Kikuyu hawezi oa Jaluo. Sababu gani? Nguvu hakuna. Umekula changa, unarudi naye pale. Unakula muguka, unarudi naye pale. Na msichana pia anataka service. Wapi? Hauna. Hata kama watu wanachukia Wajaluo, mbele ya Mungu sisi tuko mbele. Kama unasemanga Luo Nyanza, Luo Nyanza, one day, one time, take time yako, enda Nyanza, utapata ni green. Sasa pia watu wanavuna mahindi na tunajigamba. Mimi kama nataka mahindi, napigia tu mamangu simu. Mama ni mama, hata kama sikutuma pesa ataniwekea. Hey, hey, hey. Sijatuma pesa ya kulima huko, lakini mama yangu atasema we unateseka na mama nani? Hawezi sema ni baba, anasema unateseka na mama nani? Kesho asubuhi unasikia nimeshaweka kwa Tanzania, endea. Na naendea gorogoro tisa, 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 tena na avocado juu na samaki juu. Hey, unasema Jaluo. Unasema Jaluo. Eh? Mtu hata msichana anatamani tu. Ndiye mtu peke yake kuna ndevu. Ukipata Mkamba kuna ndevu ama Central kuna ndevu amelaniwa. Muulize alipata ndevu wapi? Muulize. Baba yake si Central. Baba yake ni Jaluo ama mama Mluya. Eh? Nataka kumwambia watu hivi. Time imefika. John the Baptist alikuwa anasema kuna mtu anakuja nyuma yangu.
Siwezi hata sifai hata kutoa kamba ya viatu yake. Ndio nasema Wakenya lazima tukae rada na 2027. Saa hii huyu jamaa amekwamilia hapa. Amekwamilia hapa. Saa hii watu wanadharau Raila Amolo Odinga. Namalizia. Wanadharau Raila Amolo Odinga, wanasema mara oh, huyo mzee, huyo mzee. Bwana yako ni bwana yako, ile siku atakufa utapata kile songa songa, nitakukula na kuache na shilingi uoni. At least ule bwana yako alikuwa anakunywa pombe na anarudi analala kando yako. Nasema hivi, unasemanga Raila Amolo Odinga ni nini? Kumbuka tuo tu. Ati wanasemanga ati Kalonzo hawezi chukua, ati Kalonzo ati si strong. Bwana, hakuna mwanaume si strong. Kwani Kalonzo hawezi pea mtu mimba? Unasema si strong. Eh? Hakuna watoto. Nataka hakuna mtu alikuwa weak kama Kibaki. Hakuna mtu alikuwa weak kama Kibaki. Tuo tu. Kibaki karibu akufe pale. Hii Mombasa Road. Wakienda kampeni Ukambani, Raila Amolo Odinga. Na hiyo fala unasema watu wa maandamano. Raila Amolo Odinga alimbeba kama brother yake mkubwa. Wakamleta hapa Nairobi. First aid. Mama Lucy alikuwa wapi? Kama unataka kujua watu wa Central, si uwezi trust sana. Mama Lucy alitoroka. Akaacha Raila Amolo Odinga na Kibaki. What next? Raila Amolo Odinga alishapiga hesabu akasema, huyu jamaa nikiacha hapa, Moi atamuua. One by one mpaka Europe. Raila Amolo Odinga kama mimi ni mtoto mdogo, anakuja Migori, anasema Kibaki tosa mbele ya Mungu. Raila Amolo Odinga, we kaa siku mingi sana. Kibaki tosa. Lucy Kibaki alikuwa wapi? Alitoroka. Kibaki akarudi hapa Kenya. Hata hiyo umwambie mtu wa Central baada hawezi sikia. Anaona tu Raila Amolo Odinga ni shetani. Eh? Benefit wameshapata kwa Wajaluo ni mingi hata kuliko zile tumepata kwao. Juu benefit tunapata kwa watu wa Central ni matusi tu kwa Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Raila Amolo Odinga akarudi hapa akapiga campaign. Yeye ni yana the late kijana Wamalwa. Akina Moody Awori, akina Charity Ngilu, mpaka Kibaki mwenyewe anabeba Biblia kama mguu iko hivi. Ajui yako wapi? Raila Amolo Odinga amesimama kando yake kama brother yake kweli. Anakuja anapea Raila Amolo Odinga Minister for Road, atukukata. Akamwambia Raila Amolo Odinga hivi, ati malizana na kijana Wamalwa nikupee Vice President. Raila akamwambia, due to me napenda Wakenya wote. There is no need niue semeji. Eh? Hata Masaki kijana Wamalwa alikufa. Raila Amolo Odinga alikuwa anataka Vice President, hakuwa anataka. Na kila kitu Raila Amolo Odinga alikuwa anapiga campaign Coast, campaign Nairobi, campaign Nyanza. Na tulipea Kibaki kura vile walikuwa wanataka. Alafu unapata kama umbwa anatumwa karao, mtu hajasoma, masomo yako ni cheap. Hata shetani amesoma kuliko wewe. Unaenda unapiga gari ya Raila Amolo Odinga risasi. Umelaniwa. Na tena unaongea mbaya. Nikisummarize nasema hivi. Wa vijana, time imefika. Lazima ile imefika ni ukweli. Kama MC hafanyi kazi, mwambie fanya kazi. Kama hufanyi kazi, rudi. Hata kwa nyumba yako kama huwezi pea bibi mimba, wewe si mwanaume. Wewe ni mwanaume ya nini? Pea bibi mimba uchange jina. Mimi naitwa Songa Songa. Sasa nikimpea mimba azae, nitaitwa baba nani? Nimechange change. Ya kwa plot unaitwa tuna jina ya Songa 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 Songa. Change jina. Kalonzo. Kalonzo. Time imefika. Tunaona kama Raila Amolo Odinga hatujui vile anapanga, lakini firstborn wako huwezi panga naye mabaya. Kalonzo kwa Azimio yeye ndiye firstborn, followed by wengine. Unaona? Sasa kama unataka kugawa shamba, unaanza na lastborn, unaanza na firstborn. Wajaluo tunaanza na firstborn, wewe ndiye unampea baraka, yeye ndiye anakaa kama baba yako. Tunamwambia Kalonzo na Wakamba hivi, mambo ya muguka, na unasahau kuchukua hili. Unasahau kuchukua hili. Walikuwa wanasema Wajaluo sisi ni wabaya. Time imefika. Time imefika. Kalonzo lazima utie bidii. Hiyo mambo yako ya partisan ya mwisho baba. Mambo ya Kalonzo ya partisan. Ati anaenda anakaa na Kimani Ichung'wah. Kwani Kalonzo na Kimani Ichung'wah nani mkubwa? Kusema tu kweli. Kalonzo ako na miaka ngapi? Kimani Ichung'wah ni rika yangu. Hajanishinda na 20 years. Na Kalonzo amenishinda na 30 years. Ati Kalonzo bado anabeba kitu hivi. Anataka na Kimani Ichung'wah. Kwani ni certificate ya mchezo? Kalonzo achana partisan. Rudi vile Raila Amolo Odinga bado kuna nguvu na huyo ndiye baba tunajua. Enda uchukue blessing kwa baba. Saa hii ende na baba hapa na hapa. Baba akienda Kuria, enda Kuria. Anza campaign. Kama una pesa toa paybill tutachanga.
Thank you.